Hamjambo wa ndugu. Ya, nilikuwa napenda nitoe hii tahadhari ya onyo kwa wandugu zangu. Ni kwamba kuna mgomo ambao umeanza jana mwezi wa 10 tarehe 1 au mwaka wa 2024. Wafanyakazi wa bandari wameanza mgomo, na mgomo huo utakuwa yawezekana, kuna uwezekano mkubwa ikawa ya bandari zote za nchi ya Marekani. Kuna madai ya haki zao ambao wafanyakazi wa bandari wanadai. Kwa hiyo hatujajua wala haijajulikana mgomo huo utachukua siku ngapi wala wiki ngapi. Kwa hiyo ni vizuri, tiba ni bora kuliko kinga. Kwa hiyo endapo mgomo huo utaendelea labda hadi wiki 2, kuna uwezekano mkubwa mahitaji muhimu kama vile zile karatasi za kuendea chooni, karatasi zile za kujifuta baada ya watu kumaliza kula, sabuni za kuogea, sabuni za kufua, hata na chakula kikawa pungufu, ikawa hakipatikani kwa sababu wafanyakazi wa bandari, bandari ndo inaingiza mizigo mingi kwa wingi. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na tahadhari, tujitahidi tununue baadhi ya mahitaji muhimu tuweze tukaweke ndani, hata na chakula kile kisichoweza kuoza kama vile maharagi, mchele, unga, mkaa na labda taa za chemli ama taa zinazotumia battery ya vile vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia endapo mgomo huo ukiendelea. Na pia vile vile tukiangalia kwa hali ya hewa ya nchi, zimebaki takriban siku sijue 33 hivi tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, 37 nafikiri kama sikosei, tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, na hali ya hewa inaendelea kuonekana kwamba sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na tahadhari kwa kuandaa mahitaji muhimu, ili ikitokea lolote, vurugu yoyote, utaweza kujikimu kwa muda wa mawiki kadhaa bila kuwa na shida ya chakula, eza mahitaji muhimu, hata chumvi vile vile, mafuta ya. Kwa hiyo tujitahidi, sio kwamba tunaombea nchi hii mabaya, hapana, tuwezi kuiombea nchi hii mabaya kwa sababu hapa ndipo mahali tunaishi kwa sasa, ingawaje tuna nchi zetu zingine, lakini kwa sasa hivi maisha yetu yako hapa. Kwa hiyo nafikiri walio wengi wanaombea nchi hii amani, hakuna anayetaka nchi hii itokee na vurugu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari ya. Asante.